Dhambi hizi ndio zinafanya watu wanaogopa kuzungumza, ndio maana wanalazimisha ukimya. Kwa hiyo Dhambi ndio hizo kama corruption, ukiiba hela ni dhambi.
Dhambi kama nini?
Mimi hapa kama ningekuwa nimeiba hela za escrow ningekuwa naongea na wewe hapa? Si ningeogopa kwamba jamani watanikamata. Lakini watu walifanya mambo yao, sisi wengine tuliokuwa tumepata mchango ya shule tukaingizwa humo humo. Lakini kuna mambo mengine unasema, manake ukweli kama haki huwa hauwezi kufunikwa. Kuna siku utawekwa wazi. Lakini pia mtu unayejitambua na mtu mzima huna sababu ya kutaharuki. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba madhambi yanayofanyika ndani ya serikali kwa mfano nchi hii, mikataba yote inayohusu rasilimali za taifa inatakiwa kupelekwa bungeni. Mikataba yote wa bandari hata na madini na nini inatakiwa kupelekwa bungeni. Sasa inapelekwa. Sasa kutoipeleka si ndio madhambi yenyewe? Sasa kama sheria inasema ipelekwe, wewe upeleki, hapo moja kwa moja tumeshaona kwamba kuna dhamira inakusuta kwamba hiki kikienda mbele hapa kitaleta shida. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinatufanya sasa kwa vijana tatizo ninaloliona, maanake sisi wazee ni watu wachache sana. 90% ya Watanzania wako chini, 96% au 97 wako chini ya miaka 70, sio wazee. Wazee mimi hapa ni mzee, wazee tuko wachache sana tuliobaki, na kati yetu wanaodiriki sasa kujishusha. Maanake kuongea na wewe hapa ni kujishusha, kwa sababu ni kujivua nguo, huwezi kujua utashambuliwa namna gani. Ambao wako tayari kujishusha, kwa sababu mzee Warioba anaongea sana, unaona anahangaika, hata na Butiku, kila mtu anahangaika kivyake anavyoweza. Tunajaribu kusimamia viongozi, maaskofu, mashehe wanaongea, nimeona Shembona wanaongea. Yaani sasa unakuta kwamba watu wengine wanaona kwamba hiyo ni mbaya, badala ya kuwasikiliza, badala ya kuchota maarifa. Kwa hiyo maadili katika hali kama hiyo lazima yanakuwa mashakani. Sasa kama ilivyo kwa mambo mengi, labda hili halikueleweka. Tangu Tanzania iundwe haijawahi kuunda tume ya kijaji. Tunakuwa na hizi presidential commissions za inquiry, ni uchunguzi wa ndani wa kiserikali. Sasa labda uniulize kwa nini nilipendekeza tume ya kijaji? Tume ya kijaji inaitwa judicial inquiry. Sasa hivi tuna tume ambayo ni commission, Presidential Commission, na inaongozwa na mtu ambaye hana shaka lolote kabisa, Mheshimiwa Chief Justice Osman. Lakini ile haiwi tume ya kijaji kwa sababu pale kuna Mheshimiwa Osman. Terms of reference zake ile ni tume ya kiserikali, ni presidential. Kwa hiyo ndio maana na kwenye mitandao vijana wengi hata na mimi nashambuliwa kwamba oh, mbona nini mnasema mnasubiri tume? Mimi nasema tusubiri wamalize kazi yao. Lakini mimi msimamo wangu ulikuwa unajulikana. Na pia kwa sababu pia mimi ni Mtanzania na najua mimi nimefanya Umoja wa Mataifa, nilishasema Kenya pale kwenye crisis mimi ndio nilikuwa the center. Sasa ile judicial inquiry ingeundwa, hata na hizi vurugu za ICC zingepungua. Manake ukiweka ile ni tribunal, ni mahakama
kama za Gacaca zile za Rwanda.
Yes, sawa sawa, ni tribunals. Sasa zile tribunal huwezi kusema ni sio hiari kwenda, wanakuita wewe ulikuwa hapa, hebu tuambie. Kwa hiyo ni mahakama na iko wazi, zile ndio zinaweza kusema kweli kwa umuhimu wa tukio na uzito wa tukio, judicial inquiry ingekuwa ni kitu bora zaidi. Lakini sasa hiyo tuache, imeundwa Presidential Commission ambayo lazima uelewe kwamba kitu muhimu, kama ripoti yake itawekwa wazi itasaidia sana, lakini kama itafichwa kama government document, maanake sasa hapo hiyo iko tofauti na judicial inquiry. Judicial inquiry ina mamlaka ya kusema huyu apelekwe mahakamani, huyu afanye hivi, huyu afanye hivi, na ile mchakato ya ICC inasimama kwa sababu inasubiri, haiwezi kuingilia mahakama. Hiyo ndio sub judice. Inasubiri ile mahakama ya ndani iliyoundwa, ambayo kama ingeundwa, sasa haikuundwa. Kwa hiyo sasa hivi tuna commission ya kawaida, na hizi commission zimeleta faida nyingi, kama ya Nyalali Commission nasikia wanaizungumza, kama ya Bomani Commission. Hii sheria yetu ya madini hii ni nzuri sana, watu wanazungumza madini, lakini ni commission ya Bomani ndio sheria ile ni nzuri sana, sheria ya madini kama tungeifuata. Na ndio maana tunasema kusema kwamba sheria tunazo, nchi haijakosa sheria, imekosa utawala unaoheshimu sheria zilizopo. Hilo lazima niliseme wazi kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba sasa tume tunaisubiri kwa sababu wajumbe wa tume hasa Jaji Osman pale kuna mwenyekiti wake Mimi navyomjua na credentials zake kwamba ataweza kuitendea haki tatizo lenyewe lilivyo, na naona sasa hivi tunaona watu wanatoa ushahidi mbele ya tume, na ni vizuri. Watu wengine wanafikiri inaleta taharuki, haileti taharuki, maanake watu walioumia walifiwa, na sisi wa Tanzania kufiwa hakuna siri. Kama umefiwa, si mtoto wako amefariki, si unaelezea wananchi ilivyokwenda? Sasa hiyo ina siri gani? Au inaleta taharuki gani? Kwa sababu kama ni taharuki, watu tunajua kwamba misiba ilitokea. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba nachoweza kusema kuhusu swala hili, hatusemi mengi, tunasubiri kuona tume itasemaje kuhusu swala hili. Urejeshe imani kwa wananchi, na ni lazima uonekane unatenda haki. Sasa kuna hivi tuko mara unasikia viongozi, kuna mashehe feki, kuna wakatoliki feki, kuna unaona na vijana wengine ambao yani kabisa anafanya kazi na mwenyewe anazungumza kwa niaba ya viongozi wa dini. Hivi vitu hivi, hii ni mihemko. Na sasa unashangaa sasa hivi kama tunavivumilia kweli, do we know what we are doing? Yani kuna vitu ambavyo situation yetu ni mbaya. Huku Jaji Osman na wenzake wanapambana kufanya investigation. Huku watu wengine wanarukia, wanasema wanarukia gari kwa mlima na wenyewe wanaleta kuvuruga. Kwa sababu ukweli huwa haufichiki. Unaibuka tu. Ni kama haki vinaenda pamoja. Na hivi ndivyo vinazaa amani. Na sikudanganye mtu. Pasipo haki, pasipo ukweli hapawezi kuwa na amani. Panaweza kuwa na hofu. Sasa hofu ndio inafanya watu wanakuwa na hasira. Hofu ndio inafanya inakuwa vigumu kuleta taifa pamoja. Sasa mtu kama Mheshimiwa Tundu Lissu, nimezungumza BBC, nimezungumza watu wa nyuma, yani tension tunazozipata. Watu kama hawa viongozi wa Chadema na zamani under the Preventive Detention Act wangewekwa huko yakaisha. Hata wasemaji semaji kama mimi unaweza kukuta na wanasema na yeye ni mchochezi huyo, swaga weka ndani. Lakini sasa katiba ilipobadilika, vyama vingi vikaja kwa shingo upande, lazima niseme, kwa sababu Mwalimu Nyerere ndiye alishinikiza sana vikaja. Sasa hapa tulipo, unapochukua kiongozi wa chama cha upinzani ukamweka jela ukasema ni muhaini, taifa utaliletaje pamoja? Ninavyoona mimi. Kwa hiyo lazima tujitafakari, tujitafakari, tutafute ushauri. Kuleta taifa pamoja ni muhimu sana, na wengi wanataka katiba mpya. Mimi mwenyewe nimekuwa mbunge hapa miaka 10.
Rais Samia anasema anataka pia baada ya tume hiyo kumaliza kuwe na maridhiano.
Hiyo safi kabisa, kwa sababu ile tume ikimaliza kazi, taarifa yake, na mimi nashauri kabisa Rais Samia kama ananisikiliza, nashauri kabisa kwamba iye taarifa ya tume iwekwe wazi, kwa sababu ukiificha unazidi kuleta hii minongono mingine ya kweli, mingine ya kubumba, mingine ya kimihemko, lakini watu wataiona, kwa sababu hata kama taarifa zake ni za kusikitisha, lakini ndio hali halisi. Sisi binadamu huwa hatuna uwezo wa kurudi nyuma na kurekebisha mambo, ila tuna uwezo wa kuomba msamaha, tuna uwezo wa kujifunza, inaitwa adaptation. Tunajipanga na hali halisi kusudi taifa lipone, maanake kuponesha taifa ni muhimu sana. Na kama alivyosema Mwalimu, mtu unaweza ukafanya makosa, madhambi. Madhambi ni kitu unachofanya kwa dhamira, kwa kuvumilia. Unajua ni kibaya, unaona aibu, huwezi hata kuzungumzia. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba kuleta taifa pamoja, ile tume inaweza kama taarifa yake ikiwekwa wazi, mapendekezo yake naamini yatakuwa mazuri yakatekelezwa, lakini pia na mapendekezo ya watu wengine. Mimi ni mzee hapa, wazee. Sasa watu wengine wanasema wazee wanyamaze. Unajua hapa na sisi tuna maudhi yetu na kero zinatukuta. Sasa wazee wakinyamaza, yale mtachotaje maarifa ya nyuma? Wazee wakinyamaza. Lakini pia wazee tunapozungumza na sisi, sio kwamba tunajua kila kitu, lazima na sisi tuwe wanyenyekevu na kujua kwamba mambo yanabadilika. Maanake sisi tukikua, hii mitandao ilikuwa haipo. Sasa hivi mitandao, elimu iko kiganjani. Alafu sisi tukikua tulikuwa hatuna tatizo la ajira ya vijana. Tulikuwa tunatoka shuleni unapewa kazi. Sasa hivi ni challenge kubwa sana. Vijana wamesoma kwa bidii, hawana kazi. Lakini huko huko wanaona watu wengine wanaendesha magari ya ajabu, wengine tu.
Ufahari huu, yani vitu vya kuleta taifa pamoja, lazima pia tuangalie maadili, pia ni tabia zetu. Ostentatious consumption, sijui Kiswahili chake, yani unisaidie, wewe ni Mswahili, mimi ni Mhaya hapa napata tabu, lakini ostentatious consumption, kujionyesha,
Matumizi ya kifahari.
Matumizi ya kifahari, neno ni matumizi ya kifahari. Sasa mtu hana ajira, mmemaliza wote shule au hata shule hujamaliza, lakini kwa sababu wewe kidogo wanasema chawa vijana, umepata umeunganisha dili la kichawa, wanakuona mara unatanua, unajichana. Hizi tabia hizi, vitu vyote hivi vikiungana vinaleta shida. Kwa hiyo ni lazima vifanyiwe kazi.
Lakini matumaini ya kuwa na taifa lililoungana yapo.
Matumaini yapo na lazima yawepo, kwa sababu kama hakuna matumaini, where there is no hope there is no vision. Tusipokuwa na matumaini tutakosa maono. Unaona, kwa hiyo ndio maana yale matumaini ndio yanafanya mtu kama mimi niongee na wewe hapa kwa kusema yale ninayoyajua, na wengine watachangia. Sio lazima kila mtu akubaliane na mimi kila kitu, lakini mimi ninasema ninavyojua na yeye aseme anavyojua. Katiba mpya. Katiba mpya vijana wameiomba sana. Rais katika hotuba yake inayojadiliwa, wanajadiliwa katiba mpya. Na mimi nimeanza kuchangia changia kwenye akaunti yangu. Wewe angalia supplement nasema. Mimi nimesema mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM wakati hili zoezi la chini ya Rais Kikwete liliposhindwa, mimi nilikuwa kwenye kamati kuu. Na kusema kweli, Jaji Warioba alikuwa amefanya kazi nzuri sana sana kabisa. Na lile bunge la katiba, mimi ni mjumbe wa bunge la, nilikuwa kwenye bunge la katiba. Na lile bunge lilizalisha katiba 12. Mimi nilikuwa kwenye, maanake tulikuwa na kamati 12. Na kila kamati iliambiwa iandike katiba. Kwa Jaji Warioba ndio reference material, tunaangalia kwa tunaboresha. Kwa hiyo hizi nazo labda mje mzifanyie kazi. Kuna katiba 12 za bunge.
Tena zijua tatu zaidi.
Sasa kuna hii ya Mheshimiwa Chenga ambaye ya draft aliyo draft. Lakini hizi za kamati, mawazo yalikuwa manake zilikuwa zote, kila kamati ilikuwa inaandika kama hivyo.
Kwa zote zinaweza sasa hivi zikachukuliwa zikatumika katika
Na mimi nasema na ambayo naziongelea na nataka ziwekwe kwenye umma, watu wazione, watu waliamua nini. Manake mimi nilipo tweet nilisema jamani, tatizo lilikuwa nini? Na serikali raia lazima walaumu serikali, si ni serikali yao? Watu wanasema kwani kuna tofauti ya serikali na raia? Raia wenyewe si ndio wameweka serikali kama kweli ni ya kidemokrasia. Kwa hiyo sasa ni wale ndio mabosi, raia ndio mabosi wa serikali. Kwa hiyo kama wakiona kwamba ninyi mlipoteza hela, ni haki yao, lakini na serikali ina haki ya na yenyewe kuja kuelezea. Sasa mimi nitakuelezea kilichotokea ambacho nakijua. Bunge la Katiba tumekaa, kamati tulikaa, rasimu 12 zipo. Kama una nitakuonyesha ninazo mimi hapa ndani kwenye library yangu. Sasa zile ndio zikaleta moja ile pendekezwa, tukaijadili bungeni. Sasa wenzetu nao wapinzani wakahamaki wakaondoka. Sasa ukiondoka kwenye kitu ndio basi huwezi tena kuchangia. Sasa sisi tukabaki peke yetu, lakini mawazo yao yako kwenye mawazo yao mengi yako kwenye zile katiba zile ninazokwambia zile za kamati. Kule walikuwa tumeenda vizuri. Sasa ikaja tukaona kwamba palikuwepo na kosa. Swali lilikuwa ni serikali ngapi? Hapo ndipo tulikuwa.
Ndio.
Na nimelileta pale makusudi kwa vijana wanaosoma soma hivi vitu vya. Na nashukuru serikali, nasikia sasa hivi X imefunguliwa, kwa hiyo wengi wanaweza wakafuatilia. Ni kwamba ilionekana kwamba kosa lilifanyika pale. Na mzee Warioba, Jaji Warioba ni mtu makini, alijiongeza sana. Yeye alitafuta maoni ya wananchi, wanataka serikali ngapi. Lakini kimsingi mchakato wowote wa katiba mpya inatakiwa uanze na referendum.
Kura ya maoni.
Watu kura ya maoni waseme hivi wanataka nini? Sio tena tume kusuambia. Maanake sasa Warioba alijitahidi sana akatafuta opinion. Lakini pale kwenye X nimezifafanua ile research yake limited, maanake yeye hakuwa na referendum. Sasa hapa nchi ilipofika lazima referendum iwekwe, na kuna options 4 zilizotokea kwa kazi ya mzee Warioba. Serikali moja, kuna waliosema serikali moja, asilimia 13 ya Watanganyika tukitaka Tanzania bara. Wakaja serikali mbili, asilimia 34 za wabara wa Tanganyika, lakini na Zanzibar hatukupata watu wa serikali Serikali mbili Wazanzibar walikuwa asilimia 24. Wakaja sasa, nikikosea figures utacheki, lakini nimeziandika kwenye Twitter account. Lakini sasa serikali tatu ndio zikawa imetawala. Tanganyika wa Tanganyika asilimia 61 wanataka serikali tatu. Wazanzibari wa serikali tatu walikuwa ni wachache sana. Lakini Wazanzibari wakaja na pendekezo la serikali ya nne, serikali ya mkataba. Serikali ya mkataba. Kwa hiyo na yenyewe ilikuwepo na asilimia 60 ya Wazanzibari walitaka serikali ya mkataba. Sasa hiyo serikali ya mkataba inabidi ninyi kama watu wa habari, vyombo, watu wajue inamaanisha nini. Kimsingi serikali ya mkataba ni kwamba bwana Tanganyika tushirikiane kama union, lakini kimsingi ni kama kuvunja muungano, lakini tunakuwa na muungano tofauti ambao una mkataba. Sasa vitu kama hivyo ukianza kuunda sasa, kazi ya rais au mwongozo wa rais wa katiba mpya ni jambo jema sana, lakini tusije tukafanya makosa sasa ya kuja kukwama. Kwa upande wangu mimi ukiniuliza, kwa Jaji Warioba hakuweka Senate, hakuna baraza la Senate pale kwenye ile na mtu yeyote anayeelewa utawala wa nchi, kama huna Senate una oversight body ya kutuliza siasa hizi zetu za mitaani. Maanake unajua kwenye bunge huyu anataka barabara yake, yule anataka hospitali yake, yule anataka dispensary yake. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba zile parochial interests zinaweza zikaharibu. Sasa Senate, angalia Marekani. Marekani wasingekuwa na Senate wangekuwa wapi? Si impeachment huko wanafukuzana kwenye bunge asubuhi na mchana, lakini vikienda Senate vinakwama.
Natuliza.
Na wenzetu. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio hivyo tulisema kwamba ni muda mzuri, rais amefanya jambo jema, iko kwenye hotuba yake, hata hivi vitu vyote, hata na tume aliweka kwenye hotuba yake ambayo inajadiliwa sasa hivi. Sasa sisi wazee, washauri, vijana, ninyi waandishi wa habari ambao mnajua mambo mengi, hii elimu jamani, ipelekeni kwa wananchi. Katiba mpya hapa ilipofika, unaweza kusema iko kwenye ilani ya CCM na haikwepeki, lakini katiba mpya mchakato wake usije ukafanya makosa yaliyofanyika. Wananchi kwanza, maanake wananchi ndio wanatoa hadidu rejea za tume itakayoundwa sasa na bunge la, yani wananchi, bunge la katiba linatunga katiba kwa mujibu wa maelekezo ya wananchi, not the other way round. Baadaye sasa wakishamaliza ndio unapeleka pia referendum ya kupitisha katiba. Na mimi nilikuwa kwenye mchakato wa Kenya, Bomas pale walikuwa na hiyo Bomas walitoa katiba, si ilikwenda kushindwa referendum.